And gentlemen, put your hands together for
Chekatu, chekatu.
Are you ready for comedians? Are you ready for comedians? I can hear you. Are you ready for comedians? Okay, give it up for the first comedian of tonight. This is Mama Nyonzo!
Coymzungu ana kitu, atafika mbali. Jamani, watu wanasema kwamba unene sio mzuri. Na sio kama mimi sijui, ila ni kwa sababu tu sitaki kujitesa na madiet wala mazoezi. Tumeambiwa mbinguni tunapewa mwili mpya. Unajua kuna uzushi watu huko wanadanganyana, oh, watu wenye mwili mkubwa wanapenda kula. Kitu ambacho ni kweli. Ametaka tupende nini? Nasikia kuna watu wakiumwa wanapoteza appetite ya kula. Jamani, kwa mimi sijawahi. Yaani mimi nikiumwa nakula vizuri tu. Unajua naweza nikaumwa malaria nikasikia kabisa mdomo una uchungu uchungu. Nakula afu nikimaliza nalamba sukari. Hivi mnajua kama unene ni brand? Yaani akipita barabarani mdada tu mwembamba hivi, watu wanamuita majina ya ajabu ajabu. Shangazi, mamdogo, white. Yaani mtu mmoja anaitwa majina kibao, lakini sisi tuna brand name yetu bwana. Bonge, mambo vipi? Lakini cha kushangaza sisi wenyewe tunaichukia. Yaani mtu akiniita bonge nasema unanichukuliaje? Unajua maisha yamebadilika sana. Yaani siku hizi watu hatuaminiani kabisa. Yaani mtoto wa kike anaposti picha Instagram, afu watu wanaanza kubishana kwenye comment. Oya, mna uhakika la kwake kweli? Isijekala Uturuki. Yaani Instagram ndo sehemu ambako kuna viumbe vya ajabu. Mtu unaposti picha umefiwa, unaweka caption pale ya huzuni, afu unashangaa mtu anakuja kucomment vi-emoji vya moto moto. Sasa moto moto wa nini jamani, na mimi nimefiwa? Au mara unashangaa Fatuma Mtamu anakuja kucomment, kama hujatimiza umri wa miaka 18 usiangalie status zangu.
Msimu wa sikukuu hapa ukiweza kununua hii hapa simu. Tena promotion hii hapa sasa ni ya December, hii hapa Christmas season hii hapa. Season hii hapa ya Christmas, afu nakwambia hivi, ukichukua kitu cha kama 18 hapa unawezekana kushinda friji, unawezekana kushinda mashine ya kufulia. Wewe unafuaga kwa mkono? Unafua kwa mkono? Sasa sikiza nikwambie. Ukichukua mtambo huu hapa, mashine ya kufulia. Ngoja nikwambie, wewe unajua unateseka sana kupika wali. Unajua kuna kitu kinaitwa rice cooker. Tecno anakuambia hivi, ukinunua kama 18 unaingia kwenye draw ya kushinda hivyo vitu na vingine zaidi. Kuna vingine ambavyo unaweza kushinda pap kwa pap, unachukua tu kama 18 pap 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 friji. Asanteni. Unaacha simu, unachukua friji, unaenda nyumbani. But anyway, that's the truth. Ukiweza kununua kama 18 Christmas season hii hapa pap, unaweza ukashinda fridge, mashine ya kufulia, rice cooker na vingine vingi ambavyo unaweza ukashinda papo kwa papo. So make sure you visit our shops, alafu uweze kuchukua kile kitu ambacho unaona kabisa hii ni kitu ambacho naipenda. Are you ready for the next performer? Are you ready for the next performer? Are you ready for the next performer? Give it up for the genius comedian, Smart J!
Mmejaa, jipigieni makofi kwanza. Nipigieni na mimi. Say, shati ilikuwa zuri sana, machenicheni, sio kazi gani na limetobolewa sio ina maana gani. Anyway, haya yote ni kwa ajili ya kuonyesha uhuni. Unajua tuzungumzeni uhalisia bwana. Tukizungumza uhalisia, uhuni haukuanza juzi. Uhuni ulikuwepo toka kitambo. Watu ndio kitu wanashindwa kuelewa. Unajua uhuni ulikuwepo toka enzi za Yesu. Kuna jamaa fulani alikuwa anaitwa Petro. Yule jamaa alitembea na panga kwenye kanzu. Ogopa mtu anatembea na panga kwenye kanzu. Tembea na panga kwenye kanzu limefungwa hapa, sio alilifungaje yule bwana? Miaka yote Galilaya yupo, wapi yupo. Na ndio maana alikuwa ukiangalia vizuri ile movie yule jamaa alikuwa nyuma nyuma tu anawachora wakileta mieyusho na dili nao. Hasa yule jamaa kwa kweli mimi mwenyewe kipindi nasoma Biblia sikujua kama anapanga mpaka nilipofika ule mstari ule.
Yesu mwenyewe alivyomuona Petro amevamiwa, Petro alivyochomoa panga, Yesu akasema Jesus Christ. Petro, Petro, unanisaliti mwana, tunatembea miaka yote una panga uniambii? Hapo ukisoma vizuri ile nani yale maandiko utaona Petro alikuwa akasimama fulani. Kipindi anavamiwa yeye alikuwa amesimama nyuma anawachora. Chora ramani. Akaona mbona msafara umesimama mwanangu? Nini tena huko mbele? Kacheki sururu wale wana mijeredi, sui mikuki. Kacheki vizuri, mbona kama naona vibaya? Yule si Blood Yuda yule. Akakumbuka da alisemaga kuna mwana atamsaliti ndo huyu, yametimia. Akajitoa kimasomaso. Ukisoma vizuri akajitoa. Kaenda akamkata shwa. Kitu ambacho ni uongo. Hamna muuni anaye. Yaani vita ya uni haiwezi kaanza tu eti mtu akakata sikio, hamna. Lazima pale Petro aliwacheki Wayahudi wakapapasana papasana kidogo. Alipoona anaelekea kunizidi, akachomoa panga akakata shwa, ikatoka sikio. Alafu hapa naona mmepoa. Mwenyewe nilipoa hivi hivi kipindi naisoma hii story. Uwezi ukakata ukaondoka na sikio, lazima kuna namna. Sababu wanavyoelezea kwenye Biblia ni kama alikata, lakini pale najua lazima waliondoka na kabega fulani hivi. Tukiongea Petro, yule jamaa alikuwa na sifa zote za uhuni. Unajua kuna sifa fulani wauni wakiwa kwenye magenge ya wauni, humgusi hata kama hana nguvu yani. Utasikia, "Oh mwanangu," kwanza anakuaga na tagi wauni wake. "Oa, wewe si unajidai mbabe? Wewe niguse tukuonyeshe." Nikuguse tena wewe tukuonyeshe? I say. Hasa Petro walivyoachanishwa na mimi sijui alienda, yani ilipoteaje tu. Petro mwenyewe tukashtukia yuko anaota moto pale. Katulie hivyo. Wayahudi kipindi wanatafuta tafuta mijeredi waka, "Oa. Oa mwanangu njoo. Yule si mwana alimkata mwanetu sikio yule." Sema mwanangu, da, mwite hapa. Walivyokaita, kamenyong'onyea na kuambia kama sio yeye. Wewe si ulijifanya mbabe ukamkata mwanetu sikio. Blaza. Blaza mimi? Unanifananisha. Tukiachana na uni wa kitambo, uni wa kitambo ulikuwa una gharama. We kanzu, panga imeisha. Lakini uni wa saizi una gharama sana yani. Uni wa saizi lazima uone hela, sio ya kusokota dread, kununua macheni, sio nini. Na dunia saizi imebadilika, so uhuni tu unahitaji hela mpaka vikao vya familia. I say, juzi nimehudhuria kikao cha familia, simsemi baba yangu, lakini nimehudhuria kikao cha familia nisikitika. Kwa hiyo tumefika tu hivi mzee akaanzishwa aongee. Kipindi anaongea hamna mtu anayemsikiliza kama mlivyo hivi. Ameanza kuongea nikasema, mimi ni mwanae kanileta kwenye kikao, acha nimsikilize. Nikakaa, kumbe ndo nikafanya makosa sasa. Akawa anazungumza ameniangalia, umeona mwanangu? Sasa ni hivi, hii familia. Nikamwangalia mambo aliyokuwa anayazungumza. Mpaka mimi mwenyewe nikasema kimoyomoyo, huyu jamaa asingekuwa baba yangu hata mimi nisingemsikiliza. Kazungumza, kwanza ile chance yeye anaifurahia, sijui kwa nini yani. Itasema nashukuru sana mmenipa nafasi adhimu. Nafasi gani baba wa kusikilizi? Amezungumza. Ikafikia hatua akasema, pale ndo nilijua dunia hii kuna dharau. Kamaliza kuongea akaenda akaa kwenye kiti. Mwenyekiti alikuwa akaa pembeni. Kumbe ndo hivyo bwana, alikuwa anazungumza na jamaa mwenzake. Ndo hivyo da bwana, kamaliza ile. Kamaliza. Sasa sikiliza nikwambie. Yule mzee alokuwa anaongea, kwanza hata jina hamjui ese. Yule mzee aliyokuwa anaongea mwenye kibaragashia pale, nani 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 nani? Wewe hapo. Umeongea point, sema ulikuwa unatetemeka. Siku nyingine inabidi ujifunze. Nikajua dharau imeishia pale. Wakarudi tena wakasema, ehe. Yani pale ndio nilijua wanamdharau kupitiliza. Wakasema, haya sawa sawa jamani, nadhani tunaweza tukaanza kikao chetu rasmi. Unaona mzee wangu anazungumza hajaanza kikao rasmi.
Tuna come on ngapi? Naomba mtaje jamani, huyu ndo sponsor sasa. Mnataka akimbie aonekane sisi hatuwafanyi nyinyi mkamjua. Nani? Come on. Techno come on. Naomba hilo liwashike kichwani, sawa? Kila nikija nikisema come on mnasema? Come on mnasema? Yaani bwana niwaambia habari ya microphone. Yaani mimi hapa na uwezo wa kuambia chochote na mkasema. Microphone. Come on. Sikia baba za watu wanavyoitikia 18. Uko anamwangalia mke wake. 18. Kuna muda anaanza ni akatoto akaanza sasa ndo kanatufanyisha vitu vya kipumbavu hivi. Mimi nimekuja na mke wangu hapa aniona mimi na mimi taila tu. Come on.
Perfect. Perfect. Wanafunzi wazuri. Na leo kuna zawadi nyingi sana ambazo zinatoka Camon 18, I mean Tecno Tanzania. Tunakuwa tuna zawadi nyingi ambazo leo nitawaambia hapa. Nimewaambia zawadi kadha wa kadha Msimu huu wa sikukuu, si ndio? Sasa kuna promotion kubwa ambayo imekuja kwa ajili ya atakayenunua Tecno Camon 18. Alafu unajua bwana, kuna zawadi ambazo unaweza ukapata papo kwa papo, kuna zawadi ambazo unaweza ukaingia kwenye draw ukajishindia. Ni msimu wa sikukuu, si msimu wa kupeana zawadi. Wewe umeshapewa zawadi na boyfriend wako na samahani. Najua hamna kitu kinauma kama namuuliza hapo, umeshapewa zawadi na boyfriend wako kumbe kaachika jana. Boyfriend huyo kuia. Yaani hapo amemfikiria mshikaji hapa sasa, huyu mbwa huyu. Ushaikuta mtu ana hasira na meza mate. Hapa anajilazimisha kucheka. Inawezekana umepata zawadi. Kama hujapata usijali, unaweza ukanunua kama 19 Tecno alafu ukapata hiyo zawadi right away au ukaingia kwenye draw kwenye zawadi zingine na zingine. Give it up for Gandsley!
Kwa mambo vipi? Mbona mmepoa sana kama mnaangalia Bongo Movie? Ujue Bongo Movie ukiangalia zinachosha sana. Lakini waga hawana kosa. Kwa sababu waga wanajua walichokiigiza hakijaendana na uhalisia waliokuwa wamepanga kabisa. Na ndio maana kabla haijaanza wanakwambia kabisa kwamba saidia kukuza ubora wa filamu Tanzania. Mkataa kwao ni mtumwa. Mimi nakaa Ubungo. Yaani Ubungo usafiri mkubwa ambao tunauheshimu sana ni bajaji. Na mimi nimefika hapa kwa msaada wa bajaji. Sema kuna kanamna fulani hivi kaniletea mkanganyiko. Alikuwa na spidi sawa, sio shida. Nilikuwa na mwanangu JK. Tumefika sehemu mara akaanza kutukumbusha vifaa vyake vya kazi. Oh, nimesahau miwani. Miwani? Dereva. Akasema fresh. Tumefika kwenye mpando pale juu kabisa. Flyover juu. Mara akatugeukia. Wewe wakuu. Hivi nyie mbele mnaona fresh au macho yangu? Ubungo ni mji tunauheshimu, lakini kuna vitu Ubungo hatupati. Inabidi tuvifuate Kariakoo. Na Kariakoo tunavyojua ni mji wa biashara. Ukienda Kariakoo kuna shughuli nyingi sana. We kwa maana hicho ulichofuata basi. Mimi juzi nimeenda Kariakoo bwana. Nimeenda Kariakoo, cha ajabu nimekuta ugomvi ambao sijawahi kuutegemea. Nimekuta machinga na mchungaji wa mchongo wanapigana. Na wanapigania eneo la biashara. Sasa kuna kipindi mchungaji akawa amekomaa kweli yani. Alikuwa anamwambia, "Oa, hili eneo langu hili. Mimi kila siku spika langu la mahubiri na paki hapa." Alafu wanakuwaga wanashirikisha na watu wengine. Anahisi wote mlioko pale ni waumini wake. Nadanganya brother. Sasa akaona yule mfanyabiashara machinga kwamba naona kama ana tagi kubwa huyu. Akapaza sauti akamwambia, "Wewe kwanza wewe mchungaji unafanya nini hapa? Hujui kama hili ni eneo la biashara?" Mchungaji akaguna akamwambia, kwa hiyo mimi unaona anafanya nini hapa? Ugomvi uliendelea ukawa mkubwa, ukawa ugomvi sasa sio wa kibinadamu, ukawa wa mbingu na nchi. Wamezozana, wamezozana. Sasa mimi kuna jamaa fulani, unajua Kariakoo kuna wale wahuni wamekulia pale, wahuni wamekaa muda mrefu, kumbe wanafahamiana bwana. Kuna jamaa mwingine akamshtua mwanae. Oa, sikia, da. Sema mchungaji Shabani leo atatoboa kweli hapa. Mimi nikajiuliza kumbe hata mchungaji ni Shabani. Ugomvi uliendelea ukawa mkubwa, akaanza kutupia dua sasa kwa wote. Nikasema ngoja mimi biashara zangu sio hapa. Nikaishia.
Baadaye niliporudi nilikuja nikawa nasikia kwa mbali. Sijui ugomvi uliishaje, ila nachojua matangazo yalikuwa kama yametengeneza kolabo. Kuna matangazo ya dini yanapita neno la Mungu, inapita na tangazo la biashara. Kwa hiyo mchezo ulikuwa wa hatari yani. Ukiwa kwa mbali, ukiwa unasogea, unakuwa unasikia kuna neno la Mungu hili linapita sawa, lakini kuna tangazo. Bwana akamwambia Petro, pata protector safi, glass na memory card. Tangazo linapita la Bwana, linachanganya, linaendelea, linarudi tena neno. Petro naye akamjibu, jipatie sumu ya mende panya. Kwa hiyo nilipopita kwa mbali, unaposikia kwa mbali, nikaona kama yameunganika sasa matangazo yote. Bwana akamwambia pata protector ya glass na screen. Petro naye akasema pata sumu ya mende. Asante.
Give it up for Leonardo!
Inakuwaje? Kama kawaida. Ya, barabara kabisa. Kila mtu ana misingi na miiko yake, au sio? Ya, mimi msingi wangu mmoja, hata nitoboe vipi, siwezi kuwa na mpishi wa kiume. Akitia limbwata je? Alafu wote wanaume. Oh, shetani amenipitia kweli? Visingizio gani unatafuta eti? Yaani kwamba hiyo ndio tabia yako yani. Ya, kuna watu wanadharau sana, kuna watu wanadharau sana. Yaani mtu anakudharau kiasi kwamba ukifanikiwa kitu fulani, yale mafanikio hata kama alikuwa na heshima kichizi yani, na wewe anaanza kuyadharau yani. Tulikuwa kwenye mashindano Comedy Search, au sio? Mara ya kwanza tumeenda Wasafi pale, sio kujisnap ile nembo ionekane ile Wasafi, kusumbua status nini. Mshikaji wangu akaona akanipigia, "Oa, inakuwaje?" Nikasema, "Fresh." Oa, kumbe siku hizi pale Wasafi watu wanaingia ingia tu. Nikasema da. Kwa amekuwa haya. Maneno yana nguvu, au sio? Eh? Maneno yanaumba, yana nguvu. Ila vijana wauni. Hakuna sentesi inayoongoza kuharibu maisha ya watu kama ngoja leo nijipongeze. Ishaharibu sana maisha ya watu yani. Unakuta kijana wa watu umejikaza nini, wewe ukiingia bafuni ni kuoga, ufanye vitu vingine. Yaani ugusi vingine. Umejitahidi, umejitahidi, umekaza mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Ila siku moja shetani anakuingia unasema, ah, wewe nimekaza mwanangu eh? Miezi mitano. Ngoja leo nijipongeze. Ah! Udadeki. Unafululiza miaka mitatu. Naam, maisha ni magumu sana, maisha magumu sana. Tunakubaliana na hili swala, au sio? Makofi kwa maisha. Cha msingi usikate tamaa. Na ili usikate tamaa, njia ni rahisi tu. Hadithia mateso yako kwa mbongo. Hautokata tamaa. Unamfuata mbongo unamwambia, ah, si mwanangu leo sina hela kabisa. Anakwambia wewe leo tu. Mimi kila siku sina hela. Unasema, ah, kumbe hivi vitu kumbe kawaida hivi eh? Eh? Na ukitaka kujua hali yako halisi ya kimaisha ni ile siku unahama kutoka geto moja kwenda lingine. Ndio utajua hali yako halisi, yani kipato chako tunasema. Ukisikia wale washikaji wanaokusaidia kuhama wale wanasema, hivi mbona kwenye toyo vinatosha hivi? Da! I say bado sana yani. Hata kilikuu usihangaike nacho. Yaani bado sana yani. Na mwanangu mmoja marehemu sasa hivi. Marehemu sasa hivi. Anaitwa Juma. Alikuwa mwizi kichizi. Kama unavyojua za mwizi nini? 40 akakamata, akagongwa, akapigwa yani. Akapigwa akafa. Au sio? Sasa Waislamu wana ile wanaita 40 ya marehemu ile, au sio? Sikio familia yake ikaja kwetu hivi ile, wakatuambia, ah bwana leo 40 ya Juma. Nikasema, ameiba na kuzimu tena. Yaani mshikaji ana 42. Nikasema hapa kuna kitu hapa. Kuna kauli siipendi mimi binafsi. Wanasema kwa Mungu wote ni sawa.
Ai, hamna, hapana. Yaani kwamba mimi nipo sawa na Musa eti? Mimi? Alafu hii italeta dharau. Unakuta mshikaji eti mbinguni alikuwa, duniani alikuwa mvuta bangi kichizi, yani bangi, madawa, vitu vitu fulani. Alafu anaenda mbinguni kwa kweti kwa Mungu wote ni sawa, anaita watu, "Oa Musa njoo." Yaani kirahisi rahisi, Musa unamuita hivyo Musa? Unaongea naye kiuni, ah mwanangu nakukubali kichizi. Kwanza yale maji ulivyoyakatakata nikasema umjinga kulaleki. Na kifimbo chako kile kama Nyerere kile. Katakata. Sema mwanangu sikia tumekuimba kichizi duniani. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu kivue. Sema hebu niambie mwanangu, ule mwatu ulikuwa Mjordan au Mwea Force yule? Thank you.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.